19:6.
Nenda 16:9 hapo haraka haraka.
16:9
Hebu angalia hiyo haraka haraka tumalize, maana kuna pointi muhimu hapo.
inasema kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote.
Angalia pale hapo, kuna pahali panasema na wana wa Amoni hapo katika Nyakati wa Pili ama wa Kwanza. Nenda Nyakati wa Kwanza 19:6. Hiyo ya pili, rudi ya kwanza mara moja tu, fanya express. Wa Kwanza 19:6.
19:6 Nyakati wa Kwanza.
Hiyo ya kwanza.
Inasema na wana wa Amoni
Ndio hiyo sasa. Na wana wa Amoni. Sasa sikizeni vizuri kabisa. Na wana wa Amoni,
walipoona ya kuwa wamekuwa machukizo kwa Daudi, Hanun na wana wa Amoni
Hanuni na wana wa Amoni,
wakapeleka talanta 1,000 za fedha ili kujiajiria magari na wapanda farasi kutoka Mesopotamia,
Za nini? Kutoka kwanza Mesopotamia kwenda wapi huko?
kutoka Aram-Maaka.
Na kutoka Aram Maka. Wajua Kiislamu ukisoma Qur'ani inaitwa Masjidil Haram Maka. Unaona eh? Pale imetajwa Aram Maka, ile masjidu au baitul, wakafuta pale, wakaona hapa watu wote wangesilimu hapa, ikabakia Aram Maka. Sasa wewe jiulize, Maka hapa duniani iko wapi? Na watu walikuwa wakienda huko wakipeleka talanta za fedha huko. Kwa hivyo kumbe Biblia inatuambia sasa hapo pahali ni wapi? Maka. Na ndio maana Qur'ani ikasema wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra almasjid alharam, popote mtakapokuwa duniani elekezeni nyuso zenu upande wa msikiti mtakatifu Maka. Qur'ani imesema hivyo na Biblia inatuambia hapo pahala ni Maka. Sasa tushafika msikitini, tushatawadha, tumesimama vizuri swafu, tushaangalia nyuso zetu, tunaangalia Maka. Sasa twaja kwenye kuswali sasa. Naomba kidogo mashekhe wangu mketi, alafu maandiko yatatunyanyua. Msichoke kwa ajili ya Allah. Allah atakulipeni kile la khair. Kwa hivyo tayari tumefika pale msikitini na tumeangalia Maka tayari kwa mujibu wa vitabu. Sasa tunataka kuswali. Sasa tutaswali vipi? Maana kuna wengine waswali tofauti. Kuna wengine akitaka kuswali mpaka apige kelele haraka kwanza, we baba. Sasa wamlazimisha, mlielewana kwani? Kwa hivyo tutaswali vipi hapa sasa? Utaratibu wa kuswali ni utaratibu upi? Sasa twaingia kwenye somo la kuswali sasa rasmi, baada tushasikia adhana, tushapata kuvaa kanzu pale, tushaenda Maka, yani Qur'an na Biblia imetupeleka Maka pale kwa raha kabisa. Sasa tuswali vipi pale? Nisomee kitabu cha Nehemia 8:4. Hapo manabii wote wa zamani waliswali kwa mujibu wa iliyoandikwa. Yani we kama swala yako waswali kinyume na pale ilivyoandikwa, wewe rafiki yangu hujaswali toka ulivyozaliwa, na Mungu ataka uswali wa Muislamu. Ukikataa hakuna tabu, kwa sababu kule kuna vitu viwili, kuna pepo imeandaliwa watu maalumu na kuna moto pia unasubiria watu maalumu. Kuna vitu viwili kule, hakuna zaidi ya hivyo viwili, hakuna cha tatu kule, kuna moto na pepo basi. Nisomee Nehemia 8:4, somo la swala kamili walivyoswali manabii. Sasa sikiliza, alafu uangalie na mifano. Yasemaje hiyo?
8:4 Nehemia nasema, naye Ezra kuhani
Aha. Naye Ezra kuhani, yani imamu kwa lugha ya sasa tunaweza sema Ezra kuhani huyo akafanya nini?
akasimama juu ya mimbari ya mti
Akasimama juu ya mimbari ya mti. Mimbari kwanza huwa iko msikitini ya mti. Misikiti yote ukifika utakuta mimbari ya mti pale imewekwa, imamu asimama pale atoa hutuba. Sasa kwa sababu Ezra alikuwa Muislamu, yeye akasimama juu ya mimbari akatoa hutuba. Alipoteremka ndio swala hii yatakiwa iswaliwe hapo. Wakaswali vipi? Maliza hapo chini.
waliokuwa wamefanya kwa kusudi hilo,
Kwa kuwa walifanya hiyo mimbari kwa kusudi la ibada tu, si kwa mambo mengine.
na karibu naye
Sasa alipokuwa akatoa hutuba kwenye mimbari akasimama ili kuswali, Ezra huyo karibu naye wakasimama nani?
wakasimama Matithia
Matithia, simama huko mwisho. Kulia kwangu simama Matithia.
na Shema
Na Shema simama,
na Anaya
na Anaya akasimama, na Uria
na Uria na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kuume.
na Hilkia simama, Maaseya mkono wake wa kuume. Na ndio maana safu msikitini ikikimiwa, unaona watu wanajaza kwanza kulia, Alafu ndio wanamalizia kushoto. Kwa hivyo baada ya kusimama ndio wataka kuswali, hawa wakasimama mkono wake wa kuume nyuma ya kuhani. Sasa angalia hivi, hii staili kama iko kwenye nyumba yenu ya ibada, basi ujue kweli nyinyi mnaabudu Mungu. Kama haiko, mjue ni urongo mtupu na hakuna ibada. Endelea hapo mbele.
Na mkono wake wa kushoto
Na huku kushoto kwangu akasimama nani tena?
Pedaya na Mishaeli
Pedaya simama, Mishaeli simama, wala Malkia simama, Hashumu,
na Malkia na Hashumu na Ashibadani na Zekaria na Meshulamu.
Ashbadani na Zekaria na Meshulamu. Hapo hivyo ndivyo walivyosimama. Kijana hapo kwa pita magari hapo, kaa pale pembeni. Kwa hivyo hawa wakasimama hivyo, wakati kuhani amesimama ili ibada ianze, hawa wakasimama nyuma ya imamu. Sasa umeona hiyo staili eh? Imamu yuko mbele kabisa, maamuma wamesimama huku hivi. Jamani, msikitini watu hawasimami hivi? Si wanasimama hivi e? Alafu wajiulize wewe ambaye hujawahi toka umezaliwa hujawahi kuingia msikitini, wadanganywa tu. Msikitini kuna majini eh? Pale ukienda basi utavaliwa na majini, na hujawahi kumwona shehe yoyote akimtoa pepo kwenye TV. Wale wanaotoa mashetani unawaona, alafu mtu akudanganya bado msikitini kuna mashetani, na hujaona shehe akiwatoa watu, wewe wadanganywa tu. Sasa angalia kule kwenye nyumba yako ya ibada kama staili hii inafanyika kule. Tukaeni kidogo, alafu maandiko yatatunyanyua tena. Tukaeni kidogo. Sasa endelea hapo mbele sasa.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote.
Ezra tunaambiwa akakifungua kitabu machoni kwa watu wote. Yaani kufungua kitabu Kiarabu ni iqamu swala, yani Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salati, hayya ala alfalah, qad qamati salati, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Msikiti wowote ulimwenguni, hata China, wakitaka kuswali kwanza waseme haya maneno, ndio utaona watu wanaamka kuswali. Kwa hivyo alivyokifungua sasa, watu wakafanya nini?
Hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Alipokimu tu, simameni sasa, watu wote wakasimama. Sasa ikikimiwa kule msikitini, watu wote wawasimama, wakisikia tu qad qamati sala, watu wote wawasimama, hata kama kule China kule, wewe hujui Kichina, lakini ukifika msikitini utasikia kama ile ya mtu hapa, qad qamati sala. Usikii msikitini kule Chimgyang, msikitini utasikia ile ile alhamdulillah. Hata China, Amerika, Arabuni, kwenye msikiti utasikia lugha ile ile tu. Utaswali kama unavyoswali mtu hapa, ukitoka na lugha yako sasa na biashara zako, yani raha katika Uislamu. Sasa baada ya kukimu hii swala, watu wote sasa wakasimama. Sasa ndio swala yaanza hivi, na ndio uelewe hivyo, usiposhika mita ndio twaenda hivi. Haya, endelea sasa, watu waswali sasa, ikawaje?
Ezra akamuhimidi Bwana Mungu mkuu.
Akasemaje? Ezra akamuhimidi Mungu, Mungu mkuu. Yani kule msikitini kwa lugha ya Kiarabu ama lugha ya Qur'ani tunasema Allahu Akbar, maana yake nini? Mungu mkuu. Kwa hivyo Ezra akasema Allahu Akbar, uelewa hivyo eh? Ushike mita. Kwa hivyo Ezra akasema Allahu Akbar, ndio swala yaanza. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Na watu wote wakaitika amen,
Amin. Allahu akbar.
pamoja na kuinua mikono yao.
Samia Allahu liman hamida. Pale kuna baadhi ya swala za kunuti, watu wanatia kunuti wakiinua mikono. Samia Allahu liman hamida, wanainua mikono. Alafu akafanya nini?
Kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudu Bwana kifudifudi.
Kisha Allahu akbar. Umeona hiyo style hiyo eh? Hiyo ndio ibada hiyo. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Umeona walivyoabudu wale manabii eh? Tumekuonyesha na andiko moja peke yake. Na wale ndugu zangu Waislamu waelewe kwamba hii ni mifano tu. Usije ukaona nimetoa salamu ukaanza kumgusa mwenzako. Kashimu ile rakaa ya shawaba gani? Hii ni mifano bwana, wewe uelewi bwana. Wewe vipi bwana?